Wananchi wa Arusha tuliwahi kubahatika kuchagua kiongozi. Kiongozi huyu amekuwa ni mtu wa kutengeneza matatizo. Tulikuomba msamaha kwa niaba ya wananchi wa Arusha tuliyemchagua yule bwana, sababu tulimchagua kiongozi asiyejitambua. I repeat, narudia mbele ya macho yako kuomba msamaha kwa niaba ya wananchi wa Arusha. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niendelee pia kukuomba msamaha hata kwa hilo ambalo ameenda kudhalilishwa msaidizi wako. Unajua Wamasai wanasema mzee hana mapafu, yaani we tayari ni mzee wa mkoa huu wa Arusha, umri mdogo, lakini wewe sasa ni baba. Utatupokea sisi vichaa, utatupokea wenye akili na wenye hekima, utatupokea. Na nikwambie, una Roho Mtakatifu. Jirani yako alikaa ujamaa, aliposikia unakuja amepita hapa, utafikiri amechomwa moto. Maana yake uongo na ukweli zinajitenga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi madiwani hapa, unajua wakati unazungumza hapa umesema Rais Samia ni kweli hana deni na sisi, hana, lakini tunakuhitaji. Yaani tunakuhitaji serious, tunakuhitaji kwa sababu tunataka mtu atakayetuonesha njia. Baraza hili limekwama kwa sababu ya mbunge. Mi nataka niseme na ninalia rohoni kwa sababu ninajuta kumuunga mkono kichwa cha mwenda wazimu. Tunakuhitaji na mama aone, tunakutaka Arusha. Wewe ni mtoto wa Arusha mara mbili. Kwani wewe si umeoa Arusha? Wewe ni mkwe, unafanya kazi hapa kama punda kumheshimisha rais, lakini kuheshimisha hata na ukoo wako, kwamba wewe ni mtu wa majawabu, sio mtu wa majibu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, madiwani hawa tunafanya kazi kwenye mazingira magumu, kila kitu tunakwamishana, na huyo jamaa ana sumu chafu, watu tunaumia hapa hapa, anafanya kile kitu wasoni mnaita divide and rule. Wakati mwingine tumekwamisha maendeleo yetu sisi wenyewe kupitia mtu huyo huyo. Ogopa kiongozi asiyetaka vikao. Leo hapa tunakuja kujadili budget, mwenzetu atakwenda kujadili.